E bwana, Zari the Boss Lady ameendelea kutoa vichambo vizito heavy kwa mashabiki zake, especially pale ambapo wanamuingilia kwenye swala la mahusiano yake. Hiki hapa ni kichambo heavy cha kwenda kabisa ambacho nafikiri amekitoa kwa niaba ya mashabiki zake wote ambao mmekuwa mkiendelea kumnanga sana juu ya mahusiano zake. Unajua Zari bwana, juzi kati nakumbuka alitoa kichambo fulani hivi na akasema pia kwamba anafikiri Watanzania wengi huaga hamnaga kazi ya kufanya, kwa sababu anytime nyewe mnawachowaza ni kupiga vichambo tu kwenye maisha ya watu. Alafu akasema hapendi kufuatiliwa maisha yake au vipi bwana? Lakini baada ya hapo aliwasifia sana ndugu zake Uganda kule, akasema mbona wenzenu Uganda hawanaga mambo kama za kwenu, kufuatilia maisha ya watu, kuponda ponda vitu vya watu na vitu kama hizo hapo, maana mahusiano, kudis na vitu kama zile pale. Waganda bwana nao si wakaamua kumwangusha siku moja tu baada ya kichambo, kesho yake wakadropisha pale, watoa story ambayo inasema kwamba eti Zari the Boss Lady ana mahusiano na Juma Lokole. Sasa hiyo hapo ilikuwa moja kati ya kitu ambacho kilimstress mwenyewe, ikabidi aichukue ile habari kutoka kwenye hiyo blog ya Uganda akaamua kushare na sisi, yani akaamua kuweka kwenye Instagram yake. Aliwapiga shit sana ndugu zake Uganda. Sasa unajua bwana, kibongobongo na wanadamu bwana, akiamua kukufelisha wanakufelisha sana. Sijajua kwa nini na ndugu zetu nao Uganda waliamua kufanya vile, kwa sababu ametoka kuwasifia tu time dakika chache tu, time dakika chache tu akaamua kumharibia muda huo huo. Bwana, sasa hapa nafikiri kuna kitu Zari atakuwa alijifunza. Unajua ukiamua kuweka maisha yako public, yani kuweka vitu vyako public, basi tegemea watu watenda navyo public vile vile. Sasa mimi sijui kwa nini Zari huwa anawatukana watu ambao wanafuatilia maisha yake, wakati yeye ndiye anaweka hizo mambo public. Just imagine, kwa mfano huyu hapa Mtanzania ambaye Zari jana ameweza kumpiga hii shit hapa. Sasa before sija kufahamisha ni kitu gani ambacho kilitokea, imebidi nikukumbushe baadhi ya matukio, lakini pia tuweze kufahamu kwamba hivi unadhani Zari anacholalamika yuko nacho serious au ni yeye anapenda vile ambavyo watu wanafuatilia maisha yake? Kwa sababu just imagine, mimi najiuliza kitu kimoja. Sawa, page ni yake na anavyoposti vitu ni maamuzi yake, bando ni lake and everything, sawa, ni hivyo. Lakini swali langu ni dogo tu kwamba unapoposti kitu public kwenye jamii, kwa sababu unaamini una followers, so kila mtu ana opinion yake kwenye kichwa chake akiona jambo lako pale. Kwa hiyo ni swala la yeye kuamua anakuwa na picha gani kwenye kichwa chake, kwa sababu unapoposti kitu chochote kwenye ukurasa wako humpangii mtu afikirie kitu gani kwa huo muda. That's why unaweka public, yani kwamba unaweka kwamba mtu yoyote ambaye ataona kile ambacho umekiweka hadharani, basi maybe aweze kufanya kile ambacho anataka kufanya, yani uhuru wa kuamua maamuzi yake. Unajua hii kitu kimenipa kidogo kakasi, lakini I think utakuwa umenielewa mtazamaji, sijui lakini silaumu mtu yoyote ambaye anakuja kupost negative kwenye ukurasa wa Zari, cause yeye ni celebrity, lakini pia vitu vyake mwenyewe vya kimahusiano sometimes anaweka mpaka video clip akiwa anafanya romance na wanaume zake kwetu, kwa hiyo na sisi tunakuwa tunaona. Kwa hiyo si kila binadamu anaweza akamute, yani akachukulia poa tu kama sisi wengine ambavyo huwa tunaona kwenye page yake then tuna like na tunaendelea na maisha yetu. Lakini kuna watu lazima waandike shit, kuna watu hawapendi. Isibera kama hapendi na anaona hiki kitu watu hawakipendi, inamkera asikifanye, ama kama anakifanya, kwa sababu kuna umuhimu wa yeye kukaa na mahusiano yake na mwanaume wake, wakafanya vitu vyao bila kutupostia sisi, and hakuna mtu ambaye atadoubt. Hasa kama unaleta public lakini unaonesha inakuumiza, sijui tunaiweka vipi hii hapa. Huu ni ushauri wangu kwenda kwa Zari the Boss Lady, maana imenibidi pia nitumie time yangu vizuri kuzungumza juu ya hili jambo. Naona mara nyingi Zari amekuwa akipanic sana. By the way, mimi silaumu mtu yoyote ambaye anafanya hichi kitu, kwa sababu ni vitu vinakuja viral, vinakuja public. Kuna watu wanaamini, kuna watu wanapenda kina Tiffah Dangote, kwa hiyo wanaamini kuna leo kuna kesho. So how unaichukulia hiyo ni wewe hapo mtazamaji. Asante sana kwa kunisikiliza pia kwenye ushauri wangu huo hapo. Leo alichokifanya Zari the Boss Lady, na I think jana aliposti video clip. Narudi kwenye time kwenye yale yale nilozungumza. Aliposti video clip akiwa na bebi wake huyu hapa mpya, ambapo walikuwa kwenye gari, ila mshikaji amekuwa ni mtu wa kununa sana, unajua zile nuna sana, nuna sana. Sasa Zari the Boss Lady alichokifanya baada ya kuposti ile video clip, Kuna jamaa aliandika pale chini kwamba hivi kwa nini huyo jamaa wako anakuwa serious sana, yani hasmile wala nini, yani yeye ni nginja nginja, unajua zile. Zari the Boss Lady akupendezewa na swali la ujamaa aliyomuuliza, akamuuliza naye kwamba kwanza akamuuliza kwanza kwamba unaniuliza ili ikusaidie nini, na kama akitabasamu kwako wewe unapata faida gani? Nimeona watu wengi mmecheka sana, wengine mnampa pole Zari kwa kumind, mnasema umepanic na vitu kama hizo hapo. By the way, ni namna ambavyo nimetoa mfano hapo nyuma. Sina mengi ya kuzungumza. Anaitwa Zari the Boss Lady, naitwa Samba, naitwa Hot Chamber. Time nyingine itapendeza zaidi.